Now, Governor Ntutu has called on the residents of Emurrua Dikirr not to fall for the personal agendas of some members of the county assembly, warning that their actions could derail vital development projects in the region. Speaking during the commissioning of new projects in Mogondo Board, the governor addressed an incident where a group of youth attempted to disrupt the event, leading police to intervene with tear gas. Ntutu condemned the chaos, which he claimed was incited by politicians with self-serving interests.
Jana nimekuwa pande ya Mogoro, wa vijana wakakuwa incited ati waende pale wahakikisha ya kwamba hatutafungua maternity. Maternity ambayo mimi nimejenga ni ya Ole Ntutu ama ni ya watu ya Emurrua Dikirr? Sasa wale ambao wana incite wa vijana, hata hiyo watu sijui jana walienda wapi. Wa vijana walifurusha hawa, walitoroka na MCA yao, sijui wameenda Tanzania na wataenda tu kwenda Tanzania. Mimi nataka tu kuambia wa vijana wetu hapa Mogondo, hapa Kapsasian, sitaki kusikia hiyo upuzi ya pesa nane. Na mimi nimeona nyinyi ni watu waungwana, tutasaidiana na hii Arap Ng'o tupeleke Kapsasian mbele.
You shouldn't be in that position where you whip goons to fight the governor. And yet, in your ward, hakuna kitu umenyimwa. Watu wamepatiwa basari, mashule imejengwa, maji imejengwa, mabarabara yamejengwa. What else do you want? Governor, tupatie ruhusa sasa tusafishe hiyo nyumba. It cannot be business as usual.
A renowned soapstone dealer